Wala taarifa zijichanganye. Watu wanapokusema vibaya, waweko watu watatu, wanne, watano, sita, saba, wanashangazwa na mengi uliowahi kufanya. Ujasiri wa kusimama na Mungu, unasimama na Mungu aliyekuwezesha kufanikisha mengi katika mazingira tata kwa mujibu wa ufahamu wako. Amen. Ukilinganisha na uwezo wa ufahamu wako. Hebu endelea kusoma hapo, endelea kusoma. Daudi akaepa mara mbili mbele ya Sauli. Akaepa mara mbili mbele ya Sauli. Unaona nimeepaje hapa? Nimeepaje hapa?
Mstari wa 12.
Naam.
Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli.
Akamwogopa Daudi Naam. Naam.
Kwa ajili ya hayo, Sauli akamwondosha kwake, akamfanya awe akida wake juu ya askari 1000.
Naam. Naam. Naam.
Naye akatoka na kuingia mbele ya watu. Naye Daudi akatenda kwa busara katika njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Sauli alipoona ya kwamba alitenda kwa busara sana, yeye alimwogopa.
Bwana asifiwe. Unaonaje wewe ukiwa unaogopa ogopa? Unaogopa ogopa, yani unaogopa. Unaogopa ogopa. Inakupa kuendelea. Inakupa kuendelea. Inakupa kuendelea. Unaogopa ogopa. Unaogopa ogopa. Yaani viko tu maeneo ambayo unaona hili nimepata kwa sababu naogopwa. Hili hapa nimesikilizwa kwa sababu naogopwa. Kwa hivyo kuogopwa na watu tofauti tofauti. Watu, ndio maana niliongea katika fundisho la jitu. Usiogope kwa sababu unaharibu vingi. Usiogope kwa sababu unaweza ukaua watu. Usiogope kwa sababu unaweza ukaua mtu. Umejifunza karate uue watu. Usiogope kwa sababu ya matusi. Usiogope kwa sababu ukichukia wewe una uwezo wa kubeba chochote. Wewe ni jitu la kuzimu. Usiogope kwa sababu wewe na ulokole ulio nao, lakini ukivurugwa kabisa unaweza ukauvua ulokole saa yoyote ukauweka pembeni ukaporomoshwa matusi. Yaani kuna watu hapa, hata message fulani nikisoma huwa najua, huwa namwambia Mwokovu, sio kila message uandike wakati wote. Lazima ujue mtu yuko kwenye mazingira gani. Yaani kuna watu huwa mupo tu hapa, usidhani unaogopwa na watu hawakuingii sana kwa kuwa sijui huna kibali. Kuna mahali wanajua wakifika wakagusa eneo hili wataumia mubashara. Wataumia mubashara. Amen. Usiogopwe na watu kwa sababu ya vile unavyoweza kuwageuka vibaya. Watu watetemeke na kuogopa kwa sababu ya vile ulivyofanikisha mengi. Mungu ni mengi yanayofanikiwa mikononi mwako katika mazingira ambayo isingekuwa rahisi wewe kuyafanya hivyo. Huyo Mungu utasimama naye. Utasimama naye. Ngoja tena. Ngoja tena. Turudi nyuma kidogo hapa. 33 mstari wa sura 17. Tunajikumbusha maneno haya. Najikumbusha kulingana na mzigo unaweza kubeba huko mbele. Huko mbele tunaenda kufanikisha mengi. Tunaenda kupanda mizabibu na mahindi kwenye mwamba. Na vitaota, na vitaota na tutakula.
Amen. Mimi nitabiri mwaka 22 ni mwaka wa kupanda mahindi kwenye mawe, kwenye mwamba. Ni mwaka wa kupanda milima, mwaka wa kupanda milima mirefu, mwaka wa kulima kwenye mawe na kuotesha na kuvuna, mwaka wa kufanikisha mambo katika mazingira magumu. Niliposikwambia mwaka wa kwenda kwa utakatifu, manake mwaka wa kufanikisha mambo. Si swala pengine hatukumalizia kule mbele, si swala la kufanikisha mambo kwa sababu yatabweteka. Ndio maana nikwambia sio mwaka wa kufanya vya akili. Amen. Ni mwaka wa vya akili kutokea, kwa sababu the way utakavyokuwa unafanya, kuna vitu utavifanya havitakuwa na akili. Saa ya kuvifanya havitaonyesha akili hata kidogo, vitaonyesha ujinga 100%. Lakini kitakachotokea mbele kitaonyesha tulipokuwa tunafanya pale ilikuwa ni akili. Mwaka kuotesha mazao kwenye mawe. Na unabii wangu mimi huwa utegemei mwaka, yani wenyewe upo, imani yenyewe ikoko hivyo. Mimi sitaki kuhubiri imani nyepesi. Mimi sitaki kuhubiri imani ya kwambia si umelia yatosha. Mimi nakwambia ndo unaanza kulia. Mimi nakuhubiria imani inayosema yajayo yanahitaji msuli. Na ndio maana mahubiri yote ninayojaribu kuhubiri mimi, nahubiri mahubiri ambayo nataka yabadilishe mpaka macho yawe na msuli. Mpaka macho yanavyoangalia, macho yanaangalia na msuli yani. Vidole vina msuli, kucha ni msuli, viungo ni msuli, unageuka msuli na baadaye inakuwa jiwe. Yaani wewe jiwe tu. Mimi sihubiri na wala sitegemei kuhubiri kwamba huku mbele kuna wakati fulani utakuwa mwepesi. Utakuwa mwepesi kwa sababu tu ya kilo nyingi ulizo nazo, kwa sababu tu ya msuli mkubwa ulio nao. Lakini haijawahi kuwa nyepesi vizazi vyote walivyoishi, watu wote waliotengeneza uzito wa maandiko na Biblia. Haijawahi kuwa rahisi kuishi katika dunia iliyojaa uonevu na kuona ndio ujanja, dunia iliyojaa wizi na kuona ndio ujanja, dunia iliyojaa uchafu wa kila namna na kuona ndio ujanja. Haijawahi kuwa nyepesi. Kwa hiyo mimi unabii wangu nakwenda kwenye Biblia, mimi sitabiri ni mapya, hakuna ninachoona, yani hakuna ninachoona kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna. Mimi nayaona kwenye Biblia ni mwaka wa kupanda mazao kwenye mawe. Mwaka wa kupanda mazao.